Iliyopita nimekuelekeza hatua kwa hatua apps mbili muhimu sana ambazo binafsi nazitumia kwenye kusoma vitabu, na app ya kwanza nimekuonyesha ni hii hapa inaitwa Media 365, na app ya pili nimekuonyesha ni hii hapa inaitwa Adobe Acrobat Reader. Ni apps nzuri sana hasa kwenye usomaji wa vitabu, na leo nataka nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukascan document zako muhimu na kuweza kuzitunza kwa njia ya mtandao. Hii ni muhimu sana hasa katika ulimwengu wa leo ambapo baadhi ya taarifa na kumbukumbu zako muhimu sana unahitaji kuwa nazo katika njia ya mtandao. Inasikitisha sana pale katika ulimwengu wa leo ambapo unakuwa umepoteza au unapoteza document zako za muhimu sana ambazo zingeweza kuwa zimetunzwa kwa njia ya mtandao. So nikushauri kwamba uweze kuwa na save hasa document zako za muhimu kwa njia ya mtandao. Hii itakusaidia pale utakapokuwa unazihitaji, kwanza kuweza kuzipata popote pale utakapokuwa, pili kuweza kuzipata kwa haraka, na tatu kuweza kuwa na uhakika kwamba hata ikitokea kuna lolote limetokea kwa document za kushika mkononi, basi unakuwa nazo kwa njia ya mtandao. Sasa ni kwa namna gani unaweza ukascan document zako? Ukija kwa mfano kwenye hii app ya Adobe Acrobat, utagundua moja wapo alionayo ni hii hapa app inaitwa ya kuscan. Hapa amesema get free app, ngoja nibonyeze hapo ili uweze kuona. Okay, sasa inatuleta Play Store na ni app yenyewe inaitwa Adobe Scan. So moja kwa moja hata bila kupitia kule unaweza kaingia kwenye Play Store na kuandika Adobe Scan kama inavyoonekana hapo, PDF scanner, then ukaweza kuipata hiyo app na kuinstall kwenye simu yako. Ngoja nifungue hapo vizuri. Then ina kama GB ngapi hivi? Ya GB ni kama MB kama ya 25. So itapakuliwa hapo, and then itakapokuwa imeingia kwenye simu basi tunaweza tukaanza kuscan document zetu muhimu sana na kuzitunza kwa njia ya mtandao. Katika ulimwengu wa leo nikukumbushe kwamba ni muhimu sana kuhakikisha kwamba unatunza document zako kwa njia ya mtandao ili iweze kukusaidia kuweza kubaki na hizo document pale utakapokuwa unazihitaji. So hapa ipo tayari na nitaka ni sign in. Nita sign in kwenye hii document. Okay, nitatumia email yangu. Yes. Yeah. Nadhani nipo tayari. Hapa vitu vingine vya kawaida ambavyo unaweza kalao. Na sasa kwenye kuskani kuna mawili, ambapo moja unaweza ukachukua zile document moja kwa moja kutoka kwenye simu ambazo zipo kwenye simu yako, au pili unaweza uka scan document labda ambayo umeweza kuiandaa na kuweza ku nani moja kwa moja. So hivyo ndivyo unaweza ukascan document yoyote ambayo unayo. Kwa mfano hapa nikuonyeshe mfano document hii hapa, then unaona hapo inazunguka yenyewe, then baadaye inapokuwa isha detect document hapo ina capture. Inapokuwa imehakikisha kwamba kila kitu kimekaa sawa, hapo inaniambia hold steady, inaonekana inacheza cheza kidogo, inachukua automatically, lakini kama haijachukua automatically bado unaweza ukachukua mwenyewe kwa kubonyeza katikati hapo na kupiga picha kama unavyopiga picha kawaida, and then utasave. Sasa kama unazo nyingi unaweza ukaendelea kutake picha nyingi kadri unavyoweza, alafu baadaye utakuja uta rename document yako seminar. Okay, unaweza uka edit kidogo kulingana na mahitaji yako, alafu save PDF, umemaliza yani. So document yako hiyo hapo imeshakuwa saved moja kwa moja. Kwa hivyo ndivyo unavyoweza kuchukua PDF nani scan document yoyote.